Inamshawasha.
Ça fait du bien. Après,
Siku 10 za msisimko mkubwa.
Ça dure 10 jours.
Mashindano haya ni nafasi ya wanawake kujieleza.
Mashindano ya magari maarufu Rally Aïcha des Gazelles ni ya aina yake. Timu 157 za wanawake zinashindana bila ramani wala dira. Umakini wa kufuata njia ni muhimu kuliko kasi, na hilo sio jambo rahisi ukiwa katikati ya jangwa la Sahara. Timu zinawasili katika jangwa hili takriban kilomita 545 kutoka mji mkuu wa Morocco, Rabat. Kuna awamu 6 za mashindano zaidi ya kilomita 800.
Tukipotea njia tunalinganisha kituo katika mlima huu na huu na mlima ulio nyuma na tunachora pembe tatu kujua mahali tulipo. Hivyo basi hatuwezi kupotea.
Mashindano haya yanaonyesha kuwa kuna fursa nyingi kwa wanawake katika mashindano ya magari. Sio mashindano mapya, yalianzishwa mwaka wa 90, lakini mambo mengi yamebadilika tangu wakati huo.
Ilikuwa ngumu sana.
Galérer.
Nilijitahidi sana kuwashawishi watu kuwa ni mashindano muhimu, kwa sababu kasi ni muhimu sana katika mbio za magari, na kama huna kasi basi inakuwa ni wanawake tu wanajivinjari.
C'était juste une balade de nana.
My gazelle.
She's kissing me, no fighting. At least for
Mapigano angalau sasa bado.
Ni mara yangu ya pili. Niliwahi kushiriki mwaka 2015. Wakati mwingine mimi naendesha gari na yeye ananielekeza au tunabadilishana.
Kweli ni vigumu kuliko nilivyotarajia kwa sababu tunaamka saa 11 alfajiri kila siku.
Kwa hiyo katika shindano ambalo kasi haina umuhimu, mshindi ataamuliwa vipi? Mshindi ni yule anayefika vituo vyote kwa kutumia njia fupi zaidi.
Tunajua tumefanya vizuri ikiwa tunafika katika vituo vyote vya bendera nyekundu na kurudi kituoni kabla giza kuingia.
Kutokana na ugumu wa shindano hili, timu zinaruhusiwa kusaidiana. Hata hivyo, ukipata msaada kutoka kwa waandalizi, unaweza kuadhibiwa. Na hali jangwani haiwezi kutabirika.
Hali ilikuwa ngumu leo kwa sababu ya ajali. Siwezi kusema ni ajali mbaya, lakini ilinipa hofu kubwa. Ilitishia wote waliohusika.
Unapotazama wanawake hawa wakijiandaa kuendelea na mashindano haya ya magari, utadhania wengi ni madereva wa kulipwa wa mashindano ya magari. Hata hivyo, wote hufanya kazi mbalimbali: udaktari, ualimu, uhudumu wa benki. Lakini kinachowavutia ama kinachowaleta pamoja ni mvuto wa mashindano ya magari. Wakati hawako kwenye mashindano, madereva huwa katika kambi ijulikanayo kama bivouac, na hapa wanapata fursa ya kuwasiliana na jamaa zao nyumbani na hata mashabiki wao.
Kwa usiku mmoja tunaweza kwenda kuona ikiwa kuna ujumbe kutoka nyumbani zaidi ya mara 10 hivi, na utapata wengi wakilia wanaposoma ujumbe wao, kwani ukiwa hapa huna chochote isipokuwa dereva mwenzako pekee.
Licha ya changamoto, maelfu ya wanawake hutuma maombi kushiriki kila mwaka.
For me, I ask myself,
Mimi hujiuliza, kwa nini nirudi tena? Kwa nini najitesa kwa mambo magumu hivi? Lakini jibu ni ninapenda mazingira haya na ni funzo ambalo natumai kuwapa binti zangu.
Learning to my girls.
Na hatimaye wanapomaliza wanajivunia mafanikio na kurejea katika maisha mbali na mateso ya jangwani.
Tumefanikiwa kufanya kitu nje ya kawaida na imeleta faida kubwa.
Hatua ambazo tunafanya hapa, umuhimu sio kushinda, ni kujiimarisha kama dereva.
Nimejawa na hisia nyingi, tumefanikiwa mara ya kwanza. Kweli ni furaha kubwa.